Drake ameonyesha tena kwa nini anatajwa miongoni mwa watu wenye collections za saa zinazovutia zaidi duniani. Safari hii ameonekana akiwa amevaa Richard Mille RM 1902 Tourbillon Fluid timepiece adimu iliyotengenezwa kwa 18K white gold, ikipambwa kwa almasi na kutolewa kwa vipande 30 tu pekee duniani. Kilichoifanya saa hii kuwa tofauti si thamani yake pekee, bali ni engineering iliyojificha ndani yake. Katikati ya dial kuna ua la magnolia lililotengenezwa kwa mikono ambalo hufunguka na kujifunga taratibu kuonyesha flying tourbillon kila baada ya dakika 5. Kwa kubonyeza kitufe kilichopo pembeni mwa saa, mfumo huo unaweza kufunguliwa na kufungwa wakati wowote, ukigeuza timepiece hii kuwa mechanical artwork inayokuwa hai mkononi. Kila petal, kila jani, kila detail limeundwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia 18K white gold, titanium, sapphire na diamonds, huku movement yake ikiwa na mfumo maalum unaoendeshwa ua na tourbillon kwa kujitegemea. Hii si saa inayokuonyesha muda pekee, ni mfano wa kiwango cha juu kabisa cha haute horology, ambapo sanaa, uhandisi na ubunifu hukutana kwenye kifaa kimoja. Luxury isn't always about diamonds or gold, sometimes it's about wearing a piece of engineering that only a handful of people on earth will ever own.